Kama nilivyotanguliza katika video zilizopita kwa nyuma kwamba lugha ya Kiarabu inahitaji ufuatiliaji, na si lugha ya Kiarabu tu, kitu chochote ambacho mtu unahitaji katika maisha yako kinahitaji ufuatiliaji, hasa katika mambo haya yanahusisha ubongo, yanahusisha akili. Na lugha pia inahusisha sana akili, kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitaji vikae katika akili yako, ni pamoja na matamshi na maneno na majina pia. Kwa hiyo kama nilivyosema huko awali ya video zangu nilizozitanguliza, lakini leo nitatoa utangulizi ya kwamba lugha ya Kiarabu au lugha yoyote mtu anayohitaji kujifunza ina mambo makuu manne. Mambo manne ambayo yatamfanya mtu kuifahamu lugha husika anayotaka kuifahamu. La kwanza ikiwemo usikivu, iwe unasikiliza au unasikia kile kinachosemwa. La pili iwe mwandishi, unaandika, unajua kuandika. La tatu iwe unajua kusoma kile ulichokiandika. La nne ambalo ni la mwisho, na hili ndio mama au ndio kuu katika mambo manne, ni uzungumzaji, namna ya kuzungumza. Ili mtu ajue kuwa unajua lugha ni kwenye uzungumzaji, kwa sababu ukamilifu wa mwanadamu uko katika kinywa chake. Kwa hiyo ili tusikujue ukamilifu wako, usiwe ni mtu wa kuzungumza kuzungumza sana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maneno machache, uzungumze isipokuwa ni kwa sababu, basi wewe hatuwezi kukujua na huwezi kujulikana ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kuzungumza ndio unaweza kufahamika na kujulikana wewe ni umebobea kiasi gani kwenye upande wa lugha. Kwa hiyo hiyo ndio nukta au ni jambo la nne katika misingi ya kuifahamu lugha, ambayo leo tunazungumzia lugha ya Kiarabu. Asante.